Sisi akina mama tunatakiwa tupaze sauti kwa matendo mabaya ambayo wanatendewa watoto wetu. Lakini tunaamini kabisa kwenye jamii zetu sisi mambo haya yanafanyika ndani ya familia. Kwa hiyo wewe kama mama unatakiwa upaze sauti. Lakini kupaza kwako sauti kunatokana na wewe kuyatambua matendo ambayo yanatendwa. Halafu useme, usikae kimya. Si ndio eh? Natakiwa tupaze sauti. Tukishajua hili jambo limetendeka, ujue ni wapi unakwenda kuripoti, ni wapi unakwenda kusemea. Sema na watoto wako, sema na ndugu zako unaoishi nao, kuambia haya maneno au haya mambo ambayo yanatendeka ambayo sio mazuri. Si ndio akina mama eh? Kwa sababu sisi tukiwa nyumbani tunaona mambo mengi. Wageni wanakuja nyumbani. Sawa? Ni ndugu zetu wanakuja nyumbani, mjomba, shangazi, mtoto wa mjomba, mtoto wa kaka. Lakini unamwambia mtoto wako kalale na mjomba wako. Hujui tabia ya mjomba wako kule iliko. Anafanyiwa vitendo usiku, mtoto hasemi. Si ndio eh? Anaogopa huyu ni mjomba, huyu ni binamu, huyu ni shangazi. Kwa hiyo kina mama tupaze sauti. Lakini tukiwa majumbani tutoe elimu. Mgeni akija, ndio maana tuwe na vyumba vya wageni. Watoto wako wasibuguziwe, wakae sehemu salama. Kwa sababu mama mtoto yaani hawezi kuthubutu kusema kile kitendo alichofanyia, anabaki nacho rohoni. Lakini nini anakipata mtoto? Anazidi kuumia. Huo ni unyanyasaji, anashindwa kusema. Kwa hiyo akina mama tupaze sauti tuseme. Lakini la tatu, tujue tunakwenda kusema wapi. Sheria zipo ambazo zinasimamia masuala ya unyanyasaji wa kijinsia na watoto. Lakini tunaposema neno kijinsia, hatuna maana ya kina mama tuna watoto, hata kina baba wanapaswa kutoa taarifa wanaotendewa. Kuna kina baba wanapigwa, si ndio? Tunawapiga sisi, lakini hawasemi, wananyong'onyea tu, wanakuwa na taishi, si ndio? Je, hawamsemaje? Tunavumilia. Wapo. Kwa hiyo wanatakiwa waseme. Kufanyiwa vitendo ambavyo sio vizuri na mke wako, unapaswa kusema ili usaidiwe. Jamii ielewe kwamba kuna sheria zipo ambazo zinalinda watoto, zinalinda jamii zote. Watu wenye matatizo mbalimbali wanapaswa wasikae kimya, wanapaswa wasaidiane, si ndio jamani eh? Tunapoishi kule majumbani, sisi ni majirani. Ukiona kitu kinafanyika kibaya kwa jirani yako, usikae kimya, unatakiwa utoe taarifa, si ndio jamani? Ukitoa taarifa, hata mwenzako alikuwa ametoka yuko sokoni, tayari umeshamsaidia. Huo kwa jeshi la polisi tunasema ni ulinzi shirikishi, ulinzi jirani. Mwenzako unajua mama fulani, ndio maana mama fulani anaenda sokoni, si ndio eh? Nitoe wito tu kwa kina mama wa Lindi. Mimi niko pamoja na kina mama wa Lindi. Popote mnapokuwa mna lolote niiteni. Nitakuja tuongee, tupange mambo ya kina mama. Nataka mama na maendeleo. Safi jamani? Akina mama oye! Baada ya kusema hayo, mwezeshaji Mafida, nikushukuru. Nitamke wazi kwamba warsha hii nimeizindua au naifungua rasmi. Tuwatakie kila la heri, Mwenyezi Mungu afanye wepesi, mambo yaende vizuri. Akina mama.